Amani na utulivu. Ametulinda tangia mwezi ulioisha, ametuleta na chini ya hema lake tuweze kumtukuza na kumsifu kwa ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mna amani wapendwa? Vigelegele kwa Bwana Yesu. Jumapili ya ufufuo, Jumapili nzuri. Hata kile kitu hujapata, tarajia kwa Mungu wa mwanzilishi utakwenda kupata kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu na kwenda kumwabudu Mungu kwa nyimbo ya kuabudu. Karibuni sana.
Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu Bwana. Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu. Jina lako la ajabu Bwana. Tunamtukuza Mungu wa mwanzilishi, jina lake likiwa kuu. Ametupa amani, ametupa na ulinzi. Sasa asubuhi ya leo tunaliinua na kulitukuza, maana ametutendea ni mengi. Hata ile pumzi amekupa asubuhi ya leo ni Mungu ambao mwanzilishi. Ila ajabu maishani mwetu, na linatupa matumaini usiku na mchana. Jina lako la ajabu Bwana, jina lako
Lako la ajabu Bwana,
jina lako
lako la ajabu Bwana.
Tuimbe sote, jina lako la ajabu,
Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu jina lako la ajabu Bwana.
Bwana, Bwana, jina lako,
Jina lako la ajabu jina lako la ajabu jina lako la ajabu Bwana.
Baba, Baba, Bwana, jina lako,
Jina lako la ajabu jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana.
Bwana, abudu pamoja nasi, maana jina la Bwana jina lako,
Jina lako la ajabu jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana.
Bwana, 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 jina lako la ajabu Bwana, jina lako la Limetutenda mema asubuhi ya leo, limetupa uzima, limetupa amani.
Bwana
Hakuna kama wewe, mfalme wa amani.
Yesu, Yesu,
Umetutendea ni makuu, umetulinda mwezi mzima, tumesafiri.
jina lako Baba.
Ni wengi wametamani kufika mahali wametaka, lakini Mungu wa mwanzilishi, sisi ni nani mbele zako?
Yahweh, yeah.
Umetupa kibali hiki asubuhi ya leo kukusanyika mbele za mtumishi wako.
Bwana ye, Bwana Yesu, Yesu,
Haleluya. Asante Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Yesu Bwana,
Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa uzima na amani amekupatia asubuhi ya leo.
una nguvu Yesu. Yahweh,
Hakika wewe jina lako ni kuu. Umetutenda ni mengi, mfalme wa amani. Hakuna angeweza kututendea.
una nguvu Baba, una uwezo Bwana Yahweh.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante kwa kuleta watu wako mbele za mtumishi wako. Hakika ni neema ya ajabu kwetu.
Yahweh, Yahweh,
Umetuheshimisha, mfalme wa amani. Umetupa heshima asubuhi ya leo.
Yesu,
Mungu wa mwanzilishi, pokea sifa.
Yesu,
Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani, kwa wema wako.
Yahweh, Bwana,
Asante Yesu. Asante Yesu.
ya asante
Jina lako kuu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, mfalme wa amani.
lako
Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu wa mama mwanzilishi.
te
Asante. Wewe ndiwe kimbilio na tumaini letu.
Yahweh,
Tumekuja mbele za uso wako
Yesu,
Bwana, hakika
una nguvu Yesu,
hakuna angeweza kutupatia amani hii.
ya
Asante Yesu.
usikate tamaa.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi.
Hata kama kuna kitu hujapata, usikate tamaa. Hauna mtoto, usikate tamaa.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi.
Hauna kazi, usiangalie tatizo hilo.
Asante Mwokozi Yesu. Asante mfalme wa amani.
Hauna makao, usiangalie hilo. Liangalie jina la Yesu la ajabu ambalo linaweza kubadilisha chochote kile.
Yesu.
Jina liwezalo kubadilisha chochote wakati wowote.
Wewe ni Mungu.
Siku 1000 kwako, kwa Mungu ni siku moja. Anaweza badilisha hali yoyote iliyo kwako na ukaona faraja ya ajabu.
Asante Yesu. Asante.
Usikate tamaa kwa lolote.
Asante Yesu.
Usiangalie ule muda ambao umekaa hujapata.
Mama mwanzilishi.
Usiangalie mwingine amepata na wewe bado. Mungu ni wa mipango. Yeye anakwenda kwa mipango yake.
Asante Yesu.
Usione kwa nini yule amepata na wewe bado ukakata tamaa. Tukubali kuishi hemani. Pale ndani ya hema kuna baraka. Tukisubiri kwa hema tunafunguliwa na kupata mema. Sikate tamaa mpendwa. Mungu ana sababu ya kukuleta. Asante Yesu. Uwepo wako ni mzuri. Uwepo wako ni mzuri Yesu. Watu wako wanakufurahia. Wamekuja mbele zako. Baba, uwatembelee, uwafungue Bwana, warudi na ushuhuda, ili jina lako litukuzwe ndani ya mwanao. Na hivyo ndivyo ulivyotuita tuyaone mema. Asante Yesu.
Asante Yesu. Haleluya. Ajabu
Jina lako
la ajabu, jina lako la
la ajabu Bwana, jina
Bwana, jina lako la ajabu, jina
ajabu, jina
Tumpe Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Haleluya kwa Yesu. Haleluya.
Hilo neno la Mungu ni vijiti.
The word of God is a word, a stick.
Kama Elisha alivyovunja kijiti, shoka limeanguka, akakiangusha pale kijiti,
Like Elisha broke a stick, the axe has sunk, then he dropped a stick there.
shoka likaja juu.
The axe came back on the surface.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaambiwa okota shoka.
He was told, pick your axe.
Kwa hivyo hata kama una jambo gani zito, una mema gani yamezama wapi, ukakubali vijiti vinavyovunjwa na kuwekwa pale mahali mashoka yamezama, mashoka ya amani yako nyumbani, mashoka ya baraka zako yamezama, mashoka ya kila utakachochema, ukubali vijiti hivyo viwekwe pale na usividharau.
So whatever mountainous thing you have, you have anything good sunk, should you agree the sticks broken and be put there where the axe are sunk, the sunk of your peace at home, the axe of your blessings are sunk, the axe of anything good you wish. You agree the sticks to be put there and never despise them and say now all big problems I have.
Useme sasa shida yangu kubwa hii, na mhubiri amenena maneno manyonge tu haya, ananiambia niende nikashukuru, na mimi nimekuja aniombee.
And the preacher just speaking shallowly is telling me to go and thank him. And I've come for him to pray for me.
Ukakubali unayoongozwa, enda ukashukuru hivi, enda ukafanye hivi, vijiti hivyo, na ukubali kuongozwa hivyo kama Roho anavyohimiza mhubiri, utaona mashoka mengi yanainuka,
Should you agree whatever you're guided in, go and thank this way. Go and do this way. Those sticks, and you agree to be guided that way, as the speaker is urging the preacher, so many axes will come back.
shida zako zinapona.
All your problems are healed.
Ndio mmoja akaenda kwa Elisha mtumishi wa Mungu, ana ukoma umemzonga, ni ofisa mkubwa, na dhambi haiogopi ofisa, laana haiogopi cheo, pamoja na cheo chake, pamoja na digrii zake, bado ukoma umemwandama.
That's why one went to Elisha, the servant of God. He had leprosy attacked him. He's a very great officer. And the sin doesn't fear an officer. A curse doesn't fear a title. Together with his title, together with the degrees, still is attacked by leprosy.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukifanya dhambi ni aibu inakuja, haiogopi hiyo.
When you commit sin, it's shame coming. It doesn't fear that.
Biblia inasema,
And the Bible says,
na neno la Mungu linasema,
and that is the word of God speaking,
tendo baya lolote lile hukumu yake haiji haraka.
any evil act, its condemnation doesn't come easily.
Tendo baya lolote lile hukumu yake haiji haraka.
Any evil act, its condemnation doesn't come easily.
Hata mwenye kulifanya atapata nguvu ya kuendelea kufanya,
One doing will get the strength to continue doing that.
maana atasema kwani kuna nini?
Because it says, what is there?
Kwani kuna nini?
What is there?
Maana yuko salama mwilini mwake, yuko salama, kazi zake ziko salama, njia zake ziko salama, kila apitapo anafanikiwa,
Because it's very safe. In his body is very safe. The works are well. The ways are well. Whenever he goes by, he succeeds.
hata atapata nguvu kuendelea kulifanya.
He'll get the strength to continue doing that.
Lakini la Mungu halipiti bila kutimia.
But of God will never pass without coming.
Anasema kila tendo baya afanyalo mwanadamu hukumu yake haiji haraka, na ijapo
He says any evil act that a human being commits, its condemnation doesn't come easily. And whenever it comes,
ni kilio.
it's cry.
Amen.
Amen.